Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
UPETE, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema vipi?
Alhamdulillah.
Tupe tathmini yako kwa kile ambacho amekifanya Simba hapa. Amerejea ushindi wa goli 2-1, alama tatu kibindoni.
Mara zote timu kubwa huwa inahitaji kurudi na ushindi, haijalishi itachezaje, lakini unapopoteza stage ya kwanza unayofikiria ni alama tatu muhimu. Kama ni mchezo wa alama, kama ni knockout ni kusonga kwanza. Kwa hiyo kitu kizuri cha kwanza kilichofanyika ni alama tatu, hicho kilikuwa ni kitu cha kwanza. Lakini pia nafikiri mwalimu anaweza kama amepata majibu mengi sana kupitia mechi ya leo. Kama Leandro Onana yupo kwenye uwezo wake ama yupo kwenye ufiti unaotakikana, basi pengine anaweza kawa na nafasi nzuri zaidi kulikoni ambavyo tumekuwa tukiona performance ya labda ya Saido Ntibazonkiza. Si mchezaji mbaya, lakini nafikiri pengine ametumika sana, inawezekana na amechoka. Nafikiri kuna wakati ambao pengine anainyima Simba ufanisi kwenye baadhi ya maeneo, lakini by the way nafikiri muhimu ilikuwa ni alama tatu kwa sababu Simba wametoka kupoteza mechi, kwa hiyo wasingekuja na kama yangekuja matokeo tofauti na leo, yani hata wangecheza mpira mkubwa kiasi gani, lakini wasipate alama tatu wasingeeleweka. Lakini kupata alama tatu ndio kilichokuwa kipaumbele cha kwanza na wamezipata, na always timu kubwa huwa zina bounce back stronger baada ya kupoteza. Yeah.
Kwako Onana amerejea na amefunga goli, pengine performance yake itakuwa ya mwendelezo kama ambavyo alimaliza dhidi ya Wydad, pia alitupia chuma mbili.
Nafikiri ni huo ndio mwendelezo wenyewe, kwa sababu umetoka kufunga dhidi ya Wydad bao mbili, unakuja kwenye mechi ambayo ulikuwa na injury ya muda, unakuja tena unafunga, ni kitu ambacho kinaweza kawa ni positive zaidi kwake, lakini pia kwa upande wa mwalimu, kwa sababu always kila mwalimu anatamani kuwa na kikosi kizima. Yani mwalimu yoyote furaha yake ya kwanza, pengine kabla hata kujaji utimamu wa wachezaji na vitu vingine, anahitaji kuwa na kundi lote la wachezaji wakiwa fit. Baada ya hapo ndo anaanza kutafuta hiyo fitness. Wachezaji wakiwa una kikosi nusu, yani ukiwa na wanasema na kikosi kimini, hauwezi ukafanya judgment sahihi sana, kwa sababu hata wakati mwingine wale yule akikosa fitness tu inaweza ikakuhukumu kwenye mechi nzima. Nafikiri mwalimu atakuwa ameenjoy zaidi urejeo wake, kwa sababu anakuja kuongeza width of squad ambayo ilikuwa imepungua kwa Simba, na moreover ni kitu kizuri kwamba wanaendeleza ile rekodi yao ya kutopoteza sana mikoani. Mpaka sasa hivi wamepoteza mechi moja tu ambayo walipoteza pale juzi dhidi ya Prisons pale Morogoro. Otherwise wamekuwa na wakati mzuri na naamini wanaweza kaendelea compete kwa sababu mbio za ubingwa ili ziwe active ni swala la wewe kupata pointi tatu zaidi.
UPETE, comment yako kuhusiana na performance walioionyesha Coastal Union, kwa sababu wametengeneza nafasi nyingi, wameweza kufunga goli moja tu, lakini tuambie kwa namna ambavyo umewatazama wewe leo wakiwa na Simba.
Exceptional. Ni performance nzuri sana. Kuna yule bwana anaitwa Charles Mfuko pale katikati, jazi nambari 37, wanamuita Matic, hajaja kwa bahati mbaya. Nafikiri Coastal mwishoni mwa msimu anaweza kapokea milioni mia ngapi nyingine tena kwa yule jamaa, kwa sababu calmness yake aliyokuwa nayo akiwa na mpira, saa ngapi ambavyo ana receive mpira. Gerald Gwalala pia kwenye kiwango bora sana kwenye mchezo huu, na kuna jamaa mmoja anaitwa Roland Beku, moja kati ya mawinga wa nani wazuri sana. Nafikiri kitu pekee ambacho anakikosa ni baada ya kuwa na mpira, baada ya kukimbia na mpira anafanya nini, lakini alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuipasua ngome ya Simba. Yeye pamoja na Dennis Moltsaka walikuwa kwenye performance bora sana. Nafikiri individual brilliance huwezi ukamdai kitu chochote mchezaji wa Coastal. Individual brilliance ilikuwa super, teamwork ilikuwa super. Kitu pekee walichokikosa ni kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, kwa sababu nafikiri majaribio kadhaa ambayo wameyafanya na targets kadhaa ambazo walizihit bado zilienda kwenye miguu ya Ayub Lakred ama kwenye mikono ya Ayub Lakred. Nafikiri kwangu ndo anaweza kama man of the match Ayub Lakred. Shukrani.